Ya magazeti ambayo yametufikia kwenye meza yetu ya Jambo Tanzania, ikiwa ni mwendelezo wa kipindi hiki asubuhi ya leo. Nikianza na gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo, habari kubwa inasomeka bajeti ya kubana matumizi trilioni 23. Serikali yatoa mwongozo mashirika, taasisi za banwa kila kona. JK apata uteuzi mwingine Afrika. Hii ni Rais mstaafu Jakaya Kikwete amekubali uteuzi wa kuwa balozi wa heshima wa kuhamasisha masuala ya afya na kuwataka wakuu wa nchi za Afrika kuweka kipaumbele katika upatikanaji wa huduma za afya katika jamii. Hili ni gazeti la Habari Leo, lakini pana habari picha ikimwonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akifurahia jambo pamoja na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu na mbunge wa Mtera Livingstone Lusinde maarufu Kibajaji. Hapa ni katika viwanja vya Bunge. Gazeti la Mtanzania, habari kubwa yasomeka NEC yasema Magufuli hana mamlaka uchaguzi wa Zanzibar. Hii ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ni kauli yake hiyo. Diwani kafu auawa kwa kukatwa mapanga, ni habari kutoka Bukoba mkoani Kagera. Lakini pia kuna habari inayosomeka Dkt. Mwakyembe alipuliwa mabehewa TRL, ni katika ukurasa wa kwanza gazeti la Mtanzania. Jaji mkuu kutumbua mahakimu 500, ukurasa wa tatu gazeti la Mtanzania utapata undani wa habari hiyo. Gazeti la Uhuru, TRA ya nasa shehena ya matahiri na luninga, ukurasa wa tatu gazeti la Uhuru una habari hiyo kwa undani zaidi. Ofisa idara ya uhamiaji kizimbani kwa rushwa. Lakini pia bajeti 2016 2017, serikali kutumia shilingi trilioni 22.9, mapato zaidi yaelekezwa katika maendeleo, yatangaza sensa kubaini watumishi hewa, vigogo kibano kikali wakwepa kodi kukiona. Hili ni gazeti la Uhuru na ni ukurasa wake wa kwanza, ndivyo linavyo jinadi. Tumbua majipu ya piga hodi kwa mahakimu. Jaji mkuu aagiza mahakimu 502 wachunguze, awavaa walioshindwa kufikia lengo kwa mwaka. Ni habari katika gazeti la Uhuru, gazeti la Uhuru ukurasa wake wa kwanza. Hili ni gazeti la Uhuru, ndivyo linavyojinadi asubuhi ya leo. Gazeti Jambo Leo, mabehewa ya mweka pabaya Mwakyembe, yeye acharuka auweka uwaziri wake rehani, Mdee akaza uzi, Mhagama Dkt. Mwanjelwa wa komaa. Ndivyo linavyojinadi gazeti la Jambo Leo. JWTZ wazidi kusaka miili ya waliozama, ni huko Kilombero mara baada ya kupata dhoruba kwa kivuko cha MV Kilombero. Wabunge watoana jasho ni kuhusu mpango wa bajeti wa serikali. Hili ni Jambo Leo. Gazeti la Majira, waziri asema serikali haijamfungia tabibu mwaka, ni ukurasa wa tatu, hapo utapata undani huo. Siku ya sheria, mahakimu 508 wapewa siku 7. Jaji mkuu aagiza waandike maelezo ya kukiuka agizo. Ukurasa wa 4 utapata undani wa gazeti hili. Mpango wa bajeti 2016-17, serikali kukusanya shilingi trilioni 22.9. Pana picha ikimwonyesha Rais Dr. John Magufuli akimkaribisha kwa mazungumzo mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, Jaji mstaafu Damian Lubuva, ni Ikulu jijini Dar es Salaam. Hili ni gazeti la Majira. Tukiangazia michezo sasa, michezo katika magazeti ambayo yametufikia asubuhi ya leo. Mara nyingi habari hizi huwa katika kurasa za mwisho za magazeti mengi. Gazeti la Habari Leo, Yanga kumaliza hasira kwa Prisons, ndivyo ambavyo lina nadi habari yake kubwa. Ushindi wa ipa jeuri Coastal mara baada ya kupata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya klabu ya Yanga. TFF yasema hatuna vita yoyote na ZFA. Hili ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Mtanzania michezo, Pep Guardiola rasmi Manchester City. Ni klabu ya soka Manchester City imethibitisha kumpa mkataba wa miaka 3 kocha wa timu Bayern ya Ujerumani Pep Guardiola, ana umri wa miaka 44. Pluijm asema ni fainali Yanga na Prisons. Kavumbagu anusurika kifo Dar es Salaam. Mayanja Bakari Shime watambiana.
Alikiba kutoka upya na Lupela. Lupela ni kitu gani? Basi gazeti la Mtanzania litakupasha vizuri. Gazeti la Uhuru habari za michezo, Mayanja itaka Yanga, Tambwe atishiwa huko Mbeya. Kulikoni? Ni habari hizo za gazeti la Uhuru michezo. Simba yampa raha Mayanja, aanza kuipigia hesabu Yanga. TFF yapongeza mkurugenzi Jambo Leo, na Chelsea kuivaa Manchester City FA Cup. Gazeti la Majira, Yanga waivutia kasi Prisons, TFF yasema hatuna vita na ZFA. Ni habari za kimichezo, nikihitimisha na gazeti mahususi la kimichezo, gazeti la Bingwa. Gazeti hili habari kubwa yasomeka Yanga yapewa ulinzi wa kijeshi. Kimataifa, Guardiola asaini Manchester City miaka 3. Lengo Mayanja asema heshima ya Simba itarudi punde. Huyu ni kocha wa klabu ya Simba wa sasa mara baada ya aliyekuwa akinoa timu hiyo kuondoka. Ndani ya nyumba ni habari inayohusisha kupewa mkataba kwa kocha wa timu ya Bayern Munich ya kule Ujerumani, Pep Guardiola kuhamia ligi ya Uingereza kuifundisha timu ya Manchester City. Mtazamaji, kwa muktasari basi magazeti ndivyo yanavyojinadi asubuhi hii. Ni kwa yale